Shughuli sasa hivi ya kukamilisha, na hiyo inaongozwa na Benki Kuu, kukamilisha taratibu za warehousing, uhifadhi wa madini. Madini yahifadhiwe, yapelekwe sehemu salama. Hatunyang'anyi wawekezaji madini, isipokuwa tunahitaji wawekezaji wanaposafirisha madini tujue wanasafirisha madini kiasi gani, kuelekea wapi na wakati gani wanasafirisha. Sheria zetu zinahitaji madini yasisafirishwe yakiwa ghafi. Sasa hivi yanaruhusiwa kusafirishwa yakiwa ghafi kwa sababu hakukuwepo na refinery. Kwa hiyo itakapokamilika kukiwa na refinery, lengo ni kuhakikisha kuwa madini yanafanyiwa uchakataji hapa hapa nchini kabla hayajasafirishwa. Hatuoni sababu kwa nini madini yanauzwa ghafi na yanaenda kuuzwa nje badala ya kuuzwa hapa. Kwa hiyo kitu ambacho mkoa wa Geita unafanya kwa kuanzisha hizo masoko ya dhahabu na baadaye tutakuwa na mineral centers, ndicho kitu kitakachoimarisha unufaikaji wa nchi na madini yetu. Kwa hiyo Geita mmeongoza njia vizuri sana, na sisi tumekuwa tukiangalia Geita kwa ukaribu. Kwa ukaribu kwa sababu gani? Mara nyingi tumekuwa tukiulizwa, "Gavana, mbona hujaenda kununua madini? Mbona hatukuoni unaenda kununua madini?" Ni kweli Benki Kuu haijaja kununua madini ghafi, lakini inahusika na utengenezaji wa mazingira yatakayowezesha ukuaji wa ununuaji wa madini ghafi. Kwa nini hatununui madini ghafi? Kwa sababu mojawapo ni kuwa Benki Kuu yenyewe haifanyi biashara. Benki Kuu haifanyi biashara. Na maana tutakaponunua inabidi tununue halafu tuingie katika masuala ya uchakataji ili tuwe na madini ambayo yatakuwa ni mali. Sasa unauliza mali ya nani? Maana Benki Kuu ni kama wakala wa serikali. Kila unachokifanya unakifanya ili kiwe mali ya serikali. Lakini Benki Kuu, labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nielezee, ni kuwa Benki Kuu ndio ina dhamana ya kutunza na kukuza reserves za nchi, pesa za kigeni za nchi. Kwa hiyo sisi tunataka muda wote tuone kuwa pesa za kigeni zinaingia, kwa sababu kila unapouza madini nje, unapopata pesa za kigeni zinaingia kwenye reserves za nchi. Hizo hazitoki, kwa sababu matumizi ya pesa ndani ya nchi ni pesa, ni shilingi ya Tanzania. Maana yake ni kuwa pesa yote ya kigeni inaingia kwenye reserves za nchi.